Kitakwimu tukiangalia Simba na Plateau United ya kutoka Nigeria katika mchezo wa kombe la Afrika, mabingwa Afrika, tunaona Simba alikuwa katika kiwango bora katika mchezaji mmoja mmoja. Tukianza kuangalia kina Luis Miquissone kwa upande wa Simba, kwa sababu tujaribu kudili na viungo, tunaona tulichukua Luis Miquissone, Mkude, Chama, Mzamiru, Dilunga, Morrison baadaye alichukua nafasi yake pamoja na Erasto Nyoni kwa upande wa nyuma. Pia katika upande wa Plateau tuliangalia pia viungo watatu na beki mmoja ambaye tulidili na Bernard, Wandala, Ocheo na Dennis Nyaa. Katika upande wa Simba viungo waliopiga pasi nyingi alikuwa ni Luis Miquissone ambaye jana alikuwa katika ubora mkubwa sana. Luis Miquissone aliweza kupiga jumla pasi 51. Katika pasi hizo 51 ni pasi 44 pekee zilifika, huku pasi 7 zikiwa zimepotea. Akifuatiwa na Mkude ambaye alikuwa amepiga pasi 54, 46 zimefika, 8 zimepotea na pasi accuracy yake ilikuwa ni asilimia 85. Tumeona Mkude katika pasi hizo alizopiga alipiga mipira 6 far ball, mipira ile pembeni ya mirefu, huku akifanikiwa kumpigia Miquissone miwili, Kapombe miwili na mmoja alimpigia Dilunga, wakati mwingine akimpigia striker ambaye alikuwa ni John Bocco. Tunaona kabisa pia Erasto Nyoni alifanya build up vizuri timu ilivyokuwa inatoka, alipiga pasi 39 kwa ujumla, pasi 6 pekee zikifika na pasi 36 zikifika, pasi 3 pekee zikipotea. Chama alipiga pasi 46, pasi 39 zikifika, pasi 7 zikipotea na wastani wa asilimia 85 katika upigaji wa pasi. Tumeona kabisa pia katika mpira wa jana Chama alikuwa katika kiwango ambacho si bora sana, lakini alikuwa ana impact yake kwa sababu alikuwa anaweza kupush team, japokuwa Simba jana namna alivyokuwa anacheza timu ilikuwa haiendi kwa muunganiko ulikuwa bora. Tumeona Mzamiru pia alikuwa katika kiwango ambacho si cha kuridhisha. Aliweza kupiga jumla pasi 36 katika dakika 90 zote alizocheza, huku akiwa na pasi 24 zimefika, pasi 12 zimepotea, na asilimia 67 ya upigaji pasi wake. Mzamiru akiwa na makosa mengi katika mechi ya jana, akiwa amepiga pasi mbovu nyingi, zikiwa pasi 12 kuliko mchezaji yote wa Simba. Dilunga kwa muda aliocheza alipiga pasi 19 kwa ujumla, huku 14 zikifika, 5 zikipotea na wastani wa kupiga pasi ulikuwa ni asilimia 73. Tumeona Dilunga hakuwa katika upigaji bora wa pasi, japokuwa alikuwa na drive na kupiga hizo pasi 19 pekee. Morrison akichukua nafasi ya Dilunga aliweza kupiga pasi 14 kwa ujumla kwa dakika zilizocheza chache, huku 12 zikifika na pasi 2 pekee alipoteza. Impact ya Morrison ilikuwa ni kukaa na mpira katika kipindi cha sekunde walau 5 kwa upande wa Simba, na alikuwa na uwezo wa kudrive na kuweza kuwashindana na mabeki wale wa Plateau United, akiwa na wastani wake upigaji pasi ulikuwa na asilimia 86. Katika chances zilizotengeneza Simba aliweza kutengeneza chance 4, huku Dilunga akikosa 1 on 1, akiwa anashindana na beki, kipa akacheza. Pia Miquissone alipata chance 2 ambazo alishindwa kuzitendea haki. Ilikuwa ni clear chances by the way. Na Mzamiru alikosa chance moja ambayo ilikuwa ni foul, John Bocco akamtengea kwa kifua, sharpness yake ilikuwa ndogo akashindwa kufunga.